Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Nafsi, mimi na wewe tuongee na tuongee na tukue vizuri, kwa sababu nyinyi mlisahau Mungu, mlisahau Mungu. Hawa wote walisahau Mungu, no wonder inawafanya hivi. Hawa wote walisahau Mungu.
Karibu nyama ba.
Utaongea? Nauliza aje, utaongea?
Umeona Senior Dave, eh? Si umeona Senior Dave, eh?
Ongeeni kila kitu tunataka kusikia.
Ah, wote.
Tushasema kila kitu. Tumeambia afande. Afande.
Ah, mmeambia afande, hamjaambia Mungu. Mmeambia afande, ambieni Mungu.
Sina Mungu, siwaambie.
Na msijaribu kudanganya kwa sababu sasa baada ya hapa mtaenda kwa choo kukula mavi hapo kwa choo.
Si unisaidie niache kujikuna.
Wacha waende wakule mafi.
We wakule mavi?
Wakunie na wanaikula.
Hapana, hapana.
Nisaidie, nisaidie.
Wacha wakule moja moja.
Hapana. Hapana.
Nimefungua choo.
Afande,
Hey, nimefungua choo.
Sasa hii kitu ishe.
nisaidie hii, nisaidie
Karibu karibu nijigoe nyama.
mahali.
Tunataka kusikia information.
Mungu unataka Mungu unataka niwafanye aje?
Choo iko on. Tunataka kusikia mkiongea.
Kumbe kuna watu wengi wanakuwa wamefanyiwa ufidhuli.
Ita
Na Mungu wewe hulalangi, unaonanga yote.
Simamisha afisa. Simamisha hii mambo.
Sasa hawa wafidhuli, mi Mungu niwafanyaje? Niwafanyaje?
Ona mgongo venye nakaa.
Sitaki niwamalize, lakini nataka watubu. Sasa Mungu tafadhali niambie.
Tushaongea, tushaongea, tushaongea.
Hamjasema ukweli, mmeambia ukweli polisi, lakini hamjaambia Mungu. Unajua kuna ukweli ya binadamu na kuna ukweli ya Mungu.
Si Mungu ako kila mahali.
Unajua hatuwezi jidanganya.
Kwa nini mnajikuna? Kama ungekuwa ni ukweli ya Mungu, haungekuwa unajikuna.
Hatuwezi jidanganya.
Unanielewa?
Simamisha hii.
Sema, ukisema ukweli, hiyo kitu yote inaisha.
Hatuwezi ongea tukijikuna.
Aya, afisa. Aya,
Senior Dave.
Yes sir.
naanza kwa
Senior Dave.
Yes sir.
Kindly, eh?
Yes, I'm here.
Au wasee, eh?
tuondolee mahali.
Ndezo ni watolee for 2 minutes, eh? Tuone kama watasema ukweli.
Tuondolee.
Kama watasema, the next thing ni waende ama waende tu saa hiyo wakula mavi.
Unaona? Wacha kwanza wakule mafi, wamenisumbua sana.
Hapana.
Hapana, acha tuongea.
Enda kwa choo.
Acha
Twende ukule mafi
Enda kwa choo.
tuongea.
Toka hapo.
Enda kwa choo. Amka, endeni kwa choo.
Acha tuongea.
Enda kwa choo. Enda kwa choo saa hii, saa hii.
Command them. Go to the toilet.
In the mighty name of Jesus, rise up and muende kwa choo.
Wana wanakataa kuenda.
Kwa sababu ile nguvu yenye
Waongezee mjikuno, waongezee mjikuno.
Si nimesema tuongee uboi.
Okay.
Tutabanja.
Unakumbuka wakati, unakumbuka Senior Dave, unakumbuka wakati Yesu alienda, akaenda kanisa, akaona watu wanauza vitu ndani ya kanisa.
Punguzie dakika hiyo mbili yenye umesema.
Akakasirika sana mpaka akawachapa. Sasa
Ah, iko na radi jambo.
in the mighty name of Jesus Christ, rise up, rise up, rise up, go and eat shit. In the mighty name of Jesus Christ, rise up, rise up, go and reveal the truth.
Leta mic yangu wewe, nataka kuona.
In the mighty name of Jesus, rise up, rise up, go and eat shit.
Mimi nasema
Huyu amesema ataongea ukweli. Ongea ukweli.
nitasema
Hao wengine wakurange.
Oh.
Wakurange mafi.
mimi sitaongea ukweli mimi.
Wanakunia wanakula mafi. Ongea ukweli.
Si unajua mwenye ametu.
Senior Dave, unajua kikula mafi, unajua inaweza wapatia infection, eh? Sitaki wagonjeke.
Wacha wapate, wacha wapate.
Wapate infection.
Ndio.
Senior Dave, yani unataka unanga mzaha.
We need to eliminate these dangerous goods here.
Ndio.
Watu naona watu wanapanga kukumaliza.
Hiyo ofisi unapata nakosa
Seriously.
Mimi
amani kila siku.
Watu wanapanga kukumaliza.
Ndio.
hapana, lakini wewe
Say the truth. Say the truth of Jesus Christ.
me I will say the truth.
In the mighty name of Jesus Christ. Say the truth.
I will say the truth. Una lakini nisiseme ukweli. Huyu nimemwambia ukweli akanigeuka. Huyu si ni hapa na hiyo Biblia.
Umemgeuka, kuna mali umemgeuka?
Haujanigeuka. Hakuna pahali nimemgeuka.
Si umeniuliza vizuri nikakwambia ukasema ati zikitumwa zenye pesa umetumiwa.
Nimetumia 20,000 ili nikuje.
Ni mimi nimeongea,
Kwa sababu ameniambia mnakataa kuongea mpaka na a police officer.
amepiga simu akakuambia aje hizo pesa unafaa umpe, si ndio?
So ameniita.
Sasa tena akarudi akasema aje hana hizo pesa, lakini anajua venye atapata. Akipigia Ocpd, alafu anipea simu tuongee, nimwambie niko kwa
Huyo ni mhasama moja mwenye nilikuwa nimekuambia kutoka kitambo. Unakumbuka eh?
Si ndio?
Wewe sema ukweli, sema kila kitu.
Sema kila kitu.
Si ndio hiyo?
Ai, Senior Dave, au acha niwatoe kwa choo kwa sababu sitaki ati watu wagonjeke ama wakufe.
Nianze wapi? Niulize. Unataka kujuaje?
Sitaki wagonjeke ama wakufe. Wacha niwatoe kwa choo.
Wacha huruma.
In the mighty name of Jesus Christ, amkeni, amkeni, amka. In the mighty name of Jesus Christ, amka. Go. In the mighty name of Jesus Christ, amka.
Ogeni midomo hapa.
Sasa hizi ni gari.
Na mnaenda mnataka kwenda kwa kiti yangu na
Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, au utawapeleka hosi eh?
wewe oga pale pala.
Unajua wamekula mavi. Wamekula mafi. Wamekula mafi.
Doctor wewe.
Tafadhali, tafadhali uwapeleke hospitali, unawalipie bile, waone a certified clinical officer ama medical officer eh? Au watu wameshakula mafi.
Mbona tumbo?
Wamekula mafi, hebu angalia. Senior Dave, kindly, kindly hao wapeleke hospitali.
Si nimesema ukweli.
Utawapeleka hospitali.
Si nimesema ukweli.
Haya, wewe sema ukweli.
Si nimesema ukweli.
Ama hata wewe unataka kuwa mmoja wao.
Hebu niulize swali nikujibu uone mara niulize.
Aya, nataka useme kila kitu kwa udi na uvumba.
Niona niuliza swali.
Kwa nini mnafanya uhasama? Kwa nini mnafanya ufidhuli? Lakini najua nyinyi hamna ushirikina. Ninyi yenyu tu ni wizi.
Ni pesa kutafuta.
Ni kutafuta. Oh.
Kama huko hakuna kazi.
Ni kutafuta tu pesa tu.
Mimi naongea ukweli. Ngutafuta pesa.
Doctor, we need the information.
Si unaelewa ground?
Not si ati wasikize, we need the information.
Unajua bado unahurumia. Bado unawahurumia.
Si unajua venye ground.
They need to give us the information.
Sema ukweli, sema ukweli saa hii eh.
Niulize, umeniuliza swali ingine.
Sema ukweli saa hii kila kitu ishe.
Si umeniuliza hiyo nikakwambia.
Senior Dave, njoo hapa.
Niulize ingine.
Senior Dave, njoo hapa.
Niulize.
Njoo hapa. So, Senior Dave, njoo hapa.
Niulize one by one.
Uko tayari kuongea?
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Sitaki kukuja hapo kama yuko tayari.
Njoo hapa.
Swali niulize venye unataka kujua.
Senior Dave, ili kila mtu aone kenye kazi tunafanya ni ya Mungu eh. Senior Dave, nataka weka simu hapa kando and then nataka ushikilie Biblia ili watu wasione ni kama ati wewe ni mshirikina ama nini na wajue ili jambo zote za tunafanya ni kwa sababu ya niaba ya nguvu za Mungu eh. Senior Dave, muulize kenye atasema, muulize kila kitu yenye unataka, atafichua kila kitu.
Kujua. Niulize one by one.
OCPD ni nani?
Ocpd si ni Ocpd wa stage ya nini?
Shika maiki vizuri fala hii.
Hiyo ni Ocpd wa station ya mtaa yetu.
Sasa hapo hii.
Mlijuana je naye? Wewe, wacha wakuja hapa wote ndio wanijibu ile kitu nataka kusikia.
Sasa si ni kujuana juu uko hivyo ground anawaitia tu wera, mnafanya kazi vizuri, anakutambua, si ndio? Sasa hiyo
Sasa nauliza mlijuana na yeye vipi?
kujuana mimi alikuwa alinipeanga kazi ingine ndio tukue marafiki tujuane.
Kujuana na huyo OCPD.
Nilikuwa naenda kwa ututu depo tu kunafunguaga mchana.
Senior Dave.
Saa tufungui mlango, lakini ukienda ugonge utafunguliwa ingie na ukunywe. Sasa akaniambia aje siku hiyo ni kitambo, aniambia aje
Watu ni watesa kidogo.
nataka uende hapo juu utafunguliwa na
Senior Dave, tafadhali niwapunguzie uchungu kidogo eh.
Mbona tumbo?
Wacha wakuwe sawa ndio waongee.
Ni wachu. Oh, bado endelee.
Wacha wakuwe sawa ndio waongee.
Kwa sawa kidogo eh.
Tulikuwa wapi?
In the mighty name of Christ, be well eh. In the mighty name of Christ be well eh.
Tulikuwa wapi?
Uchungu imeisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Oh, penye tulijuana, si ndio?
Naamka, naamka.
Mimi niwakwambia tulijuana aje?
Amka, amka.
Na tulijuanaga.
Senior Dave, umeona hiyo?
Sini ya Dave nauliza venye tulijuanaga.
Ha, amka, kaa pale, kaa pale.
Tulijuanaga hizi form za tunakuanga huku.
Usijali, nimeshamaliza uchungu.
Si club inafaa ifunguliwe saa 10 5 jioni.
In the mighty name of Jesus Christ, eh? Amka. Amka. In the mighty name, imeisha, imeisha. Nimekusha kumalizia. Amka, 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 amka.
Hadi hiyo masaa. Lakini hawatakangi kutoka.
Poleni sana, hata mimi sikuwa niwafanyie hivi. Ni Senior Dave amesema. Sikuwa niwafanyie hivi, lakini poleni eh.
Lakini baada ya hii Senior Dave atawapeleka hospitali na atawalipia. Poleni kwa sababu unajua mmekula mavi.
Ma manzema tukulisha hadi dengi.
Nani? Nani?
Na kwa sababu Senior Dave amesema mseme ukweli.
Mimi nataka dawa.
Na mlikuwa mnakataa, msijali hiyo mtapelekwa hospitali na Senior Dave. Do Senior Dave, kani utawapeleka hospitali eh? Kwa sababu unajua umekula mavi.
Hatuwezi kaza hii kazi, hatuwezi ifanya na huruma.
Mavi ni kitu mbaya.
Lazima uongee ile kitu. Hawa watu walikuwa umeona hiyo video venye walifanyia vijana wangu?
Pieces.
Manzi, uliona? Huwa?
Na mbona unawahurumia, doctor?
He. Ni kwa sababu.
I have paid for the service.
Kwa sababu
Nimelipa for the service ili niweze kusaidika. Sikulipa for the service nibembeleze hawa watu. Unanielewa wewe? You have to speak the truth.
Mani si mimi ulilipa, ni ulilipa huyu mani. Kwa nini mimi ulilipa? Mimi hujanilipa mimi.
So unataka kunipiga?
Hapana,
Unasikia ile kiburi wanaongea nayo?
sio kiburi.
Man.
Si amesema pesa si ni umepewa?
I need to understand the reality.
Unataka kula mafi?
Hapana, hapana.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Si naongea ukweli, si tu ja pesa.
Nyinyi mtaongea ukweli?
Mimi hata mimi naongea ukweli.
Usimeona? Lakini sitakanyi mtu akule mavi kwa sababu
Ongea ukweli.
Naongea ukweli.
seriously. Ai.
I just know ni the truth to know it. Sasa nataka kuuliza swali moja, leta mic. Wewe ni nani?
Ivanso.
Na wewe?
Peter Kamau.
Na wewe?
Kamande. Isaka Kamande. Wengine wamekuwa
Let me tell you the truth. Eh? You are not here to make me happy. Hamuko hapa kufanya nifurahie. Mko hapa kwa sababu tunataka kujua ukweli. Na nitapea mtu dakika 3. Kila mtu unasikia? Kila mtu nini?
Ukweli.
Dakika.
Dakika
Dakika.
3 ujieleze ulikuwa umekujia nini hapa? Umenielewa? Na maana ya kukua hapa ilikuwa nini? Tuanze na nani? Tuanze na wewe. Dakika 3. Jieleze nikikusikiza, siongei. Shika mic.
Sasa chukua Biblia. Jaribu kudanganya utakula mavi tena. Jaribu kudanganya utakula mavi tena.
Mimi nilikuwa Zabe.
Zabe ni nini?
Zabe nilikuwa kwenye tunatulia.
Zabe ni nini?
Zabe ni base.
Wacha eleze, wacha eleze.
Oh, ni base.
Ni base.
Oh, nini? Oh, ni.
Sasa kuna pale sisi tunakuwaje tunaenda kutulia.
Mm.
Sasa sisi tumetulia hivi, kiongozi Kakamu
Si kiongozi, jina yake.
anaitwa Kush. Kush Kakamu. Lada Mamorio. Niko na shughuli. Mimi nikasema jo niko Dimanga, acha niingie wapi? Niingie shughuli.
Dimanga ni nini?
Yaani sina, niko chupuli, niko tanye, unaona, sina fomu.
Mimi simuelewi. Senior Dave, utanielezea baadaye kenye anasema eh?
Saa
But anasema ukweli.
mimi nilikuwa tanye, sikuwa na uradi.
Hiyo lugha sielewi.
Na nikasikia kuna uradi ya mboka. Mimi kama mtu ako tanye nikasema aje, sa acha niende hiyo shughuli. Shughuli ilikuwa hivi.
Mboka, hizo sijui.
Sikii mtango akaniambia aje, mtango wako wake anagongewa kama mama. Na unasema anagongea kama mama ni ya Dave. Lakini tukimkosa akatuambia hadi tunakuja tunaweza kumpata.
Director, unaelewa hii lugha? I cannot understand this language.
Na akaniambia kuna mashino. Na cheki sisi tukamakinika.
I cannot understand this language.
Sina na kuelezea.
Sasa hakuna kitu umeelezea kwa sababu tanye ni nini? Mboka ni nini?
Tanye
Mboka ni nini?
nakwambia aje, sikuwa na fomu, sikuwa na kichere.
Kichere ni nini? Oh, kichere nilishasikia ni pesa, mtoto wangu ashaniambia eh.
Kichere ni pesa. Nilikuwa natafuta mboka, nilikuwa natafuta shughuli yani.
Mboka ndio shughuli eh. Haya, alafu
Kush akakuja na shughuli. Katuambia aje hapa kuna shughuli inaivana teketeke. Hapa ni kuna tu kuteka basi.
kuteka wasee ni
Kwenda kuwashika, kuteka nyara.
oh, wizi yani basically eh.
Wizi.
Ah, ni understand Senior Dave eh. Ni venye sikuwa na understand that language eh, lakini amenielezea.
Nani? Okay. Ulikuwa ulipwa pesa ngapi na kibarua yako kuja hapa ilikuwa ukuje kufanya nini?
Tulikuwa tumekujia fomu.
Fomu gani?
They came to kill you, bro.
Sawa, wewe akatuambia aje shughuli yetu ndozi anagongewa kama mama. Akatuambia huyu jamaa anagongea kama mama ako pahali fulani wa fulani wa fulani. Twende tujifikishe huko tumpa. Ikisi hatutampata anakuwa na mashinari wako wake. Tukipata mashinari
Machinery ni nani?
watu wake wa mkono.
Oh, mtu wa mkono anaitwa machinery. Haya sasa.
Mashino.
Mhm.
In case tukimkosa tusiache hadi kamoja kaya tutapata huko. Sasa sisi tukamakinika, tukadonjo. Vile tukadonjo.
Kudonjo ni kukuja sasa ama kuenda ama?
Tukafika mayard.
Oh, okay.
Vile tumefika hiyo yard, tukamkosa. Tukasema aje?
Mkakosa nani?
Tukakosa Senior Dave.
Mlipewa picha yangu.
Tulikuwa picha kwa tenje. Sasa vile tulimkosa, tukakujia nani? Tukapata mashino, kuna kamashino kaka hapa hivyo keupe. Ako ndio tulikapata. Sasa tukakateka nyara ndio katushoride kwenye Senior Dave wako.
In the mighty name of Jesus Christ.
Sasa ngori ikavura juu hakupatikana.
God protect Senior Dave. He's going through a lot and kindly God be with him in the mighty name of Jesus Christ.
Na huyo jamaa huyo Brown mashine yake akatuitia backup. Sasa akatuitia backup. Sasa sivyo tuko harakati ya kumuuliza maswali ye. Kukaenda Morife. Sasa kwenda Morife si atu tukashikwa sisi, dozi akapotea.
Akapotea.
Alipotea. Sasa shughuli ya mimi ilikuwa hiyo shughuli. Hiyo ndio nilikuwa mimi nimeandikiwa hiyo kazi.
Okay.
Wow.
Sawa.
Senior Dave, yani unakuwa na antagonist wengi hivi.
Ongea, ongea.
Hii.
Shika, shika, shika mic.
Nilikuwa nadhani niko peke yangu kumbe.
Mimi wananiita Peter Kamau. Walinipata hapo base nje. Nilikuwa na ile mbugi yangu nari, mbugi yangu ya shughuli ya kazi. Sasa kulikuwa na mdozi wetu, kinara wetu anajiita Kush. Sasa hiyo Kush ndo alituambia ni aje kuna kazi amepa. Na si ya kutangaziwa. Mi nani? Nikamwambia mika ni shughuli imetokea, hakuna kulalisha kwa shu. Lazima pesa itoke, mi sitaki kujua penye inatokea wapi. Kiasi kiasi hivi anatuambia pesa fulani 200,000 ashatobokewa na dozi wa. Na hiyo dozi sasa alikuwa amesema ni Ocpd. Juu sasa mimi ni wingman, nilikuwa wingman wake wa pili. Kaniambia hiyo yatakula 120 au wengine wa sita tugawane hiyo 80. Sasa juu ni pesa bado tukasema cha tukuja. Kiasi kiasi yao sisi tushafika tukapata ule Brownie mtu wako wa kazi. Mtu wako wa kazi ndo huyo. Tulikuwa hatukuwa tumuue. Tulikuwa tunakujia Senior Dave.
Okay.
Senior Dave tulikuwa dai kumfirisisha ile design vitu zake zote. Akiingia kwa hii nyumba anapiga apige nduru. Sisi shughuli yetu tuliingia huku tukiwa na njaa bado tukakula. Tukapata huyu Brownie. Brownie na yeye bado alitudansia poa. Pole, lakini hadi kama alikuwa the best dancer. Hasa ghafla bin vu nastukia ameita karau. Nasikia lala chini, lala chini. Ai, ndo maana niko hapa na wewe saa hii. Huyo karau nileta hapa saa hii ndo maana tuna have this conversation.
Okay.
Kwa hivyo hadi kwangu kwa Palace Base kajaba kameshika. Hai kupediwa magenge Kushman. Mepitia hapo hai. Nakaje hapo hivyo na iko uradi nimepata stu kama niwachapie. Si anaenda anatuchapia aje. Mimi niko na dozi fulani. Ameniambia niende studio fulani. Nikute mzai fulani akatuonyesha mtoto anaitwa Senior Dave. Hadi mzai tulimpata ni Karua. Akakia Karua hivyo. Eji amboka juu. Junior Dozi. Junior Dozi.
Hii ushirikina.
Hai sasa ikabidi aje. Sasa ikabidi tu tutii akule 120 si tukule 80. Tukaona hiyo 80 ni pesa mzuri tukiwa wanne, si ndio? Tukiwa wanne tungekula ngapi ngapi? Mbao mbao, si ndio? Tukaona hiyo ni kichere mzuri na niko njei.
Naona nimekutisha 20,000 Senior Dave.
Hadi jaba nilipigisha chini.
Ndio hiyo, kwa hiyo ndio ilikuwa igawanwe for your life, eh? Hiyo ndio ilikuwa igawanwe for your life.
Nilipigisha chini.
Everybody 20,000 for your life.
Sasa tuingie kazi. We, si tunaenda
Shika mic, uache ujinga.
Nadhani unabembelezwa bro.
Bana nimesikia buda. Nimefanya nichanganyikiwe.
Unajua chakula mapema ni mkulisha mafi kwanza.
Nilikuwa wapi? Haya. Sisi akatuitia shughuli akatuambia aje. Niko na dozi fulani.
Naona shtuka shtuka.
Anataka aje. Si tuende si tushike msi fulani anakuwa na ka studio fulani pahali fulani. Ai, sasa mimi nikasikia ni kazi ya kwenda kukuta mtu mshike hivi upewe 20,000.
Okay.
Na uko na hata nyumba sijalipa, hata iko karibu kufungwa leo ni date 10, date 10 ndio deadline.
Yes.
Najua itafungwa maisha, hata nilikuwa mpanga kulala nje. Lakini sasa wewe nasikia shughuli ya kapambano. Mimi nikaona nikuje. Hiyo shughuli inakuja, mimi nadhani ati ni mtu tu tunakuta hivyo, tumwambie wewe twende unaitwa wewe. Tunakuja tunakuta hata mwenye tuko naye picha yake hayuko. Lakini tulikuwa tumeambiwa aje huyo mwenye ako kwa picha tunaweza mkosa. Lakini tukimkosa iko sure bet kijana fulani ka brown skin kanakaa kachiwawa. Je, kwa na sio hata nimeshasahau jina. Huyo tukienda na yeye ni rada safi. Sasa sisi tumekama tumekuta yule. Huyo brown skin au kachiwawa. Sasa tumekafisha hapa ikajaribu kukauliza kwenye Senior Dave tunaweza mpata, kwenye anaweza toka.
Yes.
Ai, si amekausha kichwa. Atuambia tu ya Senior Dave ni babake, yeye ni yeye third born wake. Ai.
Okay. Sawa. Nikuulize. Apart from hii kazi, ni kazi kama gani kama hizo umepewa na huyo mtu? Kwa sababu inaonekana si mara ya kwanza kufanya kazi akiwa amekupea.
Huyo si anatuambia akituma na ma MP ama ma MCA ama hao si unajua magavana hao.
So you are a goon.
Akitaka kuharibu mahali.
Oh, nimeelewa.
Anakuja anaokota vijana mtaa
Senior Dave, nimeelewa.
Wacha tusikize.
mzima. Anaokota vijana mtaa mzima. Hii si hadi unajua hii maisha venye iko, si ndio? Maisha iko hivyo ni kubaya. Saa hii kwanza hakuna wera. Zile form tulikuwa tunashindaga tunakulia huku za kazi mtaani. Kutoka Kasongo waingie hizo form si hakuna.
Kuna mtu umeua juu ya pesa?
Hapana, hiyo nayo kuwa si hatumwagagi damu.
Na nikuulize, bibi yake alienda wapi ya huyo mtu?
Sasa bibi yake hapo ndo hatujui juu huyo ni yetu tulikuwa tunatetea.
Wewe unajua bibi yake kwenye alienda?
Bibi alikuwa ananiambia wewe ni uko na yeye. Ni wewe unamkulaga.
Bibi yake.
Unaona, bibi yake ni huko, Ni wewe unamkuliaga mama kwake.
In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Ndio maana alikuwa ametutuma kwanza tukuje kichwa yako.
So aliwaambia bibi yake ni mimi nakulanga.
Namgongea wifi.
So aliwaita meeting.
Na anasema ati hata mjanzana ya kitambo. Anasema mjanzana juzi juzi ni kutoka kitambo.
Huyo Ocpd huyo. Naona ni kama unajua Ocpd vizuri.
Usibidi ni tu biashara tunapiganga na yeye. Haya, anatupeanga kazi kadhaa. Kama lakini kumwaga damu hatuwezi mwaga, labda saa tuchinje kitu after tushamaliza shughuli. Hiyo ndio damu inamwagikanga.
What do you... That is the thing, Senior Dave. Eh? Umesikia? After wamemaliza kazi, wanaenda wana slaughter something. Ni symbolism ya after wamefanya cause wamescore, wanaenda wana slaughter.
So nikuulize, huyo OCPD
Ah, yeah. Mimi hawa
ni nini hiyo unakula?
Hiki nimejiokota huku mimi.
Nini?
Mimi hata sijui nini kaka nini.
Yaani unakula bucket ukiwa hapa?
Mimi unajua inaniudhi sana Senior Dave.
Hiyo sio mbaya. Mimi nakamnya tu hivyo siku sindai nikitema mate.
Hawo.
Hiyo ndo mbaya kutematema mate. Lakini tumeongea ukweli buda. Si ndio?
Daktari, hawa watu
In the mighty name of Jesus Christ, wacheni you can. In the mighty name of Jesus Christ, wacheni hizo. In the mighty name of Jesus Christ.
hawezi wafanya waokoke.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Hawa ndio tu.
Kwa nini mnajaribu? Mlikuwa mnakuja kumaliza.
Ni pesa hakuna.
Ni pesa.
Kutafuta pesa.
Sisi tunakufa ghetto.
Ni siku gani ulishai kuja ukaambia Senior Dave, kindly nisaidie na pesa ya food, nisaidie na fare.
Wewe si hata wewe umemuitisha pesa kabla hujakuja.
Ni siku gani gavana atatupea lift?
Wewe si umemuitisha pesa kabla hujakuja. Hata unajua hizo pesa zako ni si tumeitisha zikatoka.
Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave.
So wameshakwambia majina zao. Senior Dave. Nataka wakuambie jina their parents na ni upigie their parents kwa sababu unaona kama venye walikuwa wamekupangia ili maisha yako ilikuwa iende
Hapana. Mimi ile kitu na mimi ndio nasema ile kitu mimi nasema watumwe choo, wakule makojo, wakule uchafu mpaka kesho,
Tushaongea kila kitu.
Sasa
Tushaongea kila
kwa sababu
ikuwe mpaka kesho.
kitu, tumekwambia huko ni mbaya.
hawa ndio tutatumia kutrack huyu OCPD.
Haya.
Hawa ndio tunatumia. Unasikia wewe?
Tafadhali Senior Dave, uko umetafuta daktari kwa sababu unajua kukula mavi iko na bakteria, kumetafuta daktari wa hospitali kwa sababu au akikula mavi
Tunasema nini? Si hakuna mtu natafuta these goons. Mbona wanakutumwa hiyo bunduki mlikuwa mmekuja mlitoa wapi? Ni aliwapatia?
Bunduki
yani mnakuja kumalizia
Yeah?
ni Ocpd.
seriously.
Bunduki hata alikuwa anatuambia tukiri, ilikuwa tu ya kuuza uoga.
Mi hata ni huruma na wasikilie in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus.
Ilikuwa bunduki ya kuuza uoga.
Nyinyi wa huruma na uhurumia, lakini naweza waharibu, naweza waharibu ile.
Mimi naona
Senior Dave, tafadhali, tafadhali. Mimi nawahurumia kwa sababu Mungu bado hukuwa na huruma. Unanielewa? Sasa nyinyi mlikuwa mmekuja mmalizie Senior Dave uhai wake.
Si kumumaliza. Si tulikuwa tumetumwa tumpeleke akiwa uhai. Hata hiyo brown skin tulikuwa tumpeleke.
Hii haikubaliki, haikubaliki.
Unaona tungekuja hivyo, nisikize kidogo. Tungekuja hivyo hadi angetuzi. Huwezi shika mtu hivyo, lazima ukuwe na kitu unamuuzia uoga. Hata hiyo bunduki mnasema ni bunduki, hata ilikuwa bonoko.
Wow.
Ilikuwa bonoko.
Senior Dave, eh? Senior Dave, eh? Hata Senior Dave, we need to pray after our say, tumemalizana na wao. We need to sit down and we need to pray.
Doctor, Doctor, mimi kitu nataka hawa watu siwaachili.
Juu hii hawa watu walikuwa na wao watu wanakuja kumalizia uhai
Nataka uwatume choo, washinde huko wakikunywa ile maji ya choo.
tena wote.
Watumwe mpaka kesho asubuhi.
In the mighty name of Christ. Gua.
Mpaka kesho asubuhi.
Amka. In the mighty name of Christ.
Hawa ndio tunatumia. Si mnajua kwenye tunaweza pata huyu OCS,
Amka. In the mighty name of Christ.
Huyo
Amka.
OCPD.
tunaweza pata, lakini kwake hatuwezi enda hivyo tu wawili.
Tutaenda, tutaenda.
Go and drink that.
Tutaenda bro.
Ukiwa na backup.
Huyu aende akule mafi.
Wewe hujakula, hao wengine walikuwa wamekula, hata huyu akule.
Waingie hapo wakule mafi the whole night. Wafanye wakule mafi the whole day.
Waache wakule.
Si ndio? Utajua mjui. Mafala nyinyi. You will know.
Senior Dave, yani watu walikuwa wamekupangia hivyo. Nilikuwa najua lakini sikuwa nadhani ni imefika mpaka mahali mpaka wanakutafuta mahali huko.
Acha wakule mafi mpaka kesho.
Acha wakule. Lakini kwa sababu wametuambia kenye wanataka ka. Tafadhali kesho uwapeleke hospitali uwalipie bili.
Kesho no, wanafaa watupeleke kuona OCPD. Wanafaa watupeleke kuona OCPD.
Unasikia ni kutapika wanatapika.
Wacha watapike.
Unajua mimi sitaki kutoa uhai ya mtu. Unajua ukikula mavi mingi sana unaweza pata infection ya kwa mwili Ama watu venye tu wewe utaamua.
Mimi vile naamua ni hivyo. Director, do this.
Kwa sababu si ulikuwa ulive. Si walikuwa wamekuja kukuandama, walikuwa wamekuja kukuua.
Very bad.
Ai.
Muyakule kabisa. We don't care. Doctor, tomorrow in the morning tupatane papa hapa. Wacha kwanza niwapee hiyo discipline. Wakule mafi mpaka kesho asubuhi.
Mpaka asubuhi.
From there ndio tutatumia kuongea na nani?
Unasikia ni kutapika wanatapika. Waka hivyo mpaka asubuhi.
Wacha wakule. Wacha wakule. Kwani unaogopa nini, doctor? I have paid for the service. I should not worry anything. Tapikeni mpaka mkitaka kutapika nyongo mtapike. Tajua I have paid them.
Oh.
Anyway, thank you so much guys. Let us meet tomorrow in the morning.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true.